Uhali gani mtazamaji wa Nyamunga Media popote ulipo, na kufikishia habari hizi za michezo, na ni mimi hapa mtangazaji wako Zahara Nyamunga na kufikishia wewe habari za michezo muda wote. Ingia YouTube, subscribe Nyamunga Media, utapata habari hizi za michezo. Karibu. Na habari za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Mayele ameugomea mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 34 alizoahidiwa kulipwa ili mradi aweze kusalia ndani ya klabu hiyo. Lakini nyota huyo aliyemaliza msimu uliopita kama kinara wa mabao wa kombe la shirikisho Afrika akifunga 7 na kuwa mfungaji bora wa ligi kuu bara akifunga 17 sawa na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Imeelezwa anataka kuondoka baada ya kupata ofa zenye donge nono nje ya Tanzania. Na Mayele mwenye mkataba wa Yanga amegoma kusaini mkataba mpya ambao ungemfanya awe analipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote ndani ya timu hiyo, huku akidaiwa amepagawa na ofa nono kutoka Esperance ya Tunisia, Zamalek na Pyramids za Misri. Na Mayele na Yanga wamekaa vikao visivyopungua vitatu tangu kumalizika kwa ligi kuu ili kuboresha mkataba wake, lakini hakuna mabadiliko yaliyobadilika hadi sasa kwa vile striker huyo kukomaa kutaka achiwe aende kwenye klabu nyingine. Na Yanga ilimpa Mayele ofa ya kumwongezea mshahara kutoka kiwango anacholipwa sasa dola 9,000 zaidi ya shilingi milioni 20 hadi kufikia dola 15,000 zaidi ya shilingi milioni 34. Lakini star huyo amechomoa, japo inaelezwa mazungumzo baina yao yanaendelea ili kupata mwafaka. Na hata hivyo, siku hizi zilizopita Mayele aliweza na siku hivi za karibuni Engineer Hersi alizungumza na Mayele, alisema Mayele ni mchezaji bora na ninafurahi kuona anahusishwa na timu nyingine. Hii inaonyesha kuwa Yanga ni timu kubwa na haina wachezaji wakubwa. Kama atakuwa anataka kuondoka, tutaangalia vitu vitatu. Moja, tutaka kumbakiza. Mbili, tutaangalia bei nzuri. Tatu, ni nani anaichukua nafasi yake. Ikumbukwe kwamba striker huyu Fiston Kalala Mayele alijiunga na klabu ya Yanga mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2021 2022 kwa mkataba wa miaka miwili na baadaye kusaini mkataba mwingine wa mwaka mmoja utakaotamatika 2024. Hivyo timu yoyote itakayomtaka italazimika kununua mkataba huo. Na hii ni Nyamunga Media inakupa wewe habari za michezo. Kwa hiyo nitakujuza yale yote yanayojiri kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Je, ataweza kusalia katika klabu hii ya Young Africans au ataweza kuondoka kwenda katika klabu nyingine nje ya Tanzania? Endelea kusalia kwenye Nyamunga Media, nitakujuza yale yote yanaweza kujili kwenye habari za michezo, habari hizi za soka. Zahara Nyamunga, The Sport Lady, inakujuza haya yote. Asante.